Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kuunganisha usafiri wa bahari, maziwa na SGR. Habari katika ukurasa wa 5. Alichosema Kigoma, mkitupa ridhaa tutakuwa na mradi mwingine wa kuunganisha reli na usafiri wa meli. Tayari tumeshasaini mikataba mitatu ya ujenzi wa kiwanda cha ujenzi wa meli ambao umeanza kutekelezwa eneo la Katebe. Gazeti hili limeandika mapya filamu ya Mpina na uraisi baada ya kuruka kiunzi kuenguliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Wagombea urais wawili waibuka wadai hastahili kuteuliwa kugombea. Habari katika ukurasa wa 4. 14 tarehe hii Agosti, aliyekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya ACT Wazalendo Monalisa Ndala alimwandikia barua katibu mkuu wa chama hicho, barua ikipinga uamuzi wa chama kumteua Mpina kuwania urais. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Mwinyi ahidi uwekezaji Zanzibar kuanza na demokrasia, habari katika ukurasa wa 3. Wadau na mitazamo tofauti kuhusu demokrasia nchini, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni CRDB Foundation yatajwa mkombozi mikopo jumuishi. Mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amepongeza CRDB Bank kwa kufanikisha utoaji wa mikopo ya undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Tahadhari watumiaji mafuta ya kujikinga na jua, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi.